Wakwezi na wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima. Kwa bedi nenda, tunakutuma kwenda kusema, hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.
Mradi huu ambao kama tulivyoelezwa na injinia kwamba haya ni majengo manne, majengo haya ambayo yataweza kuwawezesha vijana wetu kubakia katika hali ya usalama, lakini wakiwa katika mazingira mazuri zaidi. Ni vyema sisi wenyewe ambao tumejengewa haya majengo kwanza tukayatunza kwa mustakabali ule ule wa kuona kwamba heshima kubwa sana ambayo wamepewa watoto wa wanyonge. Na nyinyi ambao mmejengewa majengo haya, muamini kwamba nimekuta mpaka magodoro kule na vitanda ambavyo kwa kiasi kikubwa ukiwa kuruta mpaka ukiwa service huwezi kulalia vitanda kama vile. Kwa hiyo mmepata raha ndugu zangu, na haya ndiyo matunda ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64. Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Kamanda Mkuu wa Vikosi Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa dhamira ile ile ya kuidumisha amani na kujenga nchi hii kwa kutusaidia kuhakikisha kwamba anajenga mazingira mazuri ndani ya vikosi vyetu vya SMZ. Vijana mko hapa kwa lengo la kudumisha umoja, amani na mshikamano. Na dhamira ya serikali kuwaweka hapa ni kujenga heshima na nidhamu dhidi yenu. Wako watu ambao hadi leo hawaelewi haya ambayo yanafanyika kwa vijana wetu. Wamekuwa wakiendelea kupotosha, lakini tuseme kwamba dhamira ya serikali kuwaweka vijana ni kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Lakini pia mko hapa kulinda heshima yenu, kuweka nidhamu, kujenga umoja na mshikamano, lakini pia kujenga mustakabali wa maisha yenu. Nyinyi si watu wa kwanza, na hawa leo mnaowaona hapa na wao walianzia safari yao huko huko. Na kama ni safari hii, tunatakiwa tuwe na subra kubwa, tuone kwamba hawa wanaotusimamia viongozi wetu wana nia thabiti ya kuwajenga, ili mkimaliza hapa basi na nyinyi mtegemewe na taifa hili.
JKU imepanga kujenga majengo yafuatayo. Moja ni mahanga ya vijana 23 yenye uwezo wa kuchukua vijana wapatao 4,000 kwa mwaka katika kambi mbalimbali za JKU Unguja na Pemba. Mbili, kujenga mabwalo 8 katika vikosi, kambi na vituo mbalimbali vya JKU Unguja na Pemba. Tatu, kujenga majengo 8 ya ofisi yatakayojengwa katika vikosi, kambi na vituo mbalimbali vya JKU Unguja na Pemba. Nne, vituo 6 vya afya katika vikosi, kambi na vituo mbalimbali vya JKU Unguja na Pemba. Tano, kujenga viwanja vya michezo vya aina zote kwa ajili ya matumizi ya vijana watakowemo makambini. Sita, kujenga jengo la ghorofa 4 kwa ajili ya makao makuu mapya ya JKU. Saba, kujenga jengo la ghorofa 1 kwa ajili ya ofisi mpya za JKU Pemba. Nane, kufanya ukarabati wa majengo 30 ambao ni pamoja na yale ya ofisi, nyumba za watumishi na nyumba za kupumzikia wageni almaarufu rest house. Hadi kukamilika kwake, mkakati huu endelevu wa kuimarisha majengo ya JKU kwa awamu ya kwanza unategemewa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 542 laki 369 771 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka wa fedha 2018 mpaka 23. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huo wa ujenzi ulianza mwaka wa fedha 2018/19 ukuwa ni sehemu ya mradi wenye lengo la kujenga mahanga 23 Kwenye kambi za vijana wa kujenga taifa zilizopo kwenye maeneo yenye ardhi kubwa kwa shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi, ambao ni kikosi cha JKU Msaani kwa Pweza na Chambani kwa upande wa Pemba na Bambi Matola, Bambi Kimu na JKU Kama kwa upande wa Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mahanga au mabweni haya ya vijana wa kujenga taifa JKU hapa Msaani una lengo la kukamilisha mahanga mawili, ikiwa hanga moja lina urefu wa mita 46.82 na upana wa mita 14.9. Hanga hili litakuwa na vyumba vitatu vikubwa, vyoo 18, ukumbi mmoja, sehemu ya kupigia pasi na sehemu ya kuanikia nguo. Mahanga haya mawili yanaweza kuchukua vijana 480 kwa wakati mmoja. Kwa upande wa bwawa la chakula litakuwa na urefu wa mita 21.3 na upana mita 20.3, ambapo limejumuisha kumbi tatu kubwa, vyoo vitatu, sehemu ya jiko, store, duka la vinywaji, mapokezi pamoja na chumba kimoja kikubwa. Jengo hili litakuwa na uwezo wa kuchukua vijana wapatao 240 kwa wakati mmoja.
Mradi huu ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha na kufufua hali ya majengo ndani ya JKU. Hali hii inanionyesha azma imara na isiyotetereka ya Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na kumuunga mkono mtangulizi wake Dr. Ali Mohamed Shein ambaye alianzisha miradi hii na katika idara maalumu ya SMZ kwa nguvu zaidi akaagiza kukamilisha ili kuanzwa na mengine. Miradi hii kwa ujumla wake imelenga kurudisha hadhi yake JKU kama ilivyokuwa wakati wa kambi za vijana chini ya muasisi wake marehemu rais wetu wa kwanza Sheikh Abeid Amani Karume. Ndugu maafisa wapiganaji na wananchi, Jeshi la Kujenga Uchumi imeundwa mwaka 1977 na kutambuliwa na kupewa nguvu kisheria katika mwaka 1979. Kambi za vijana ambazo zilizinduliwa rasmi mnamo tarehe 3 Machi 1965 huko katika kambi ya JKU Kama kwa Unguja na Ngezi kwa upande wa Pemba, kwa lengo la kuwakusanya pamoja vijana wa Kizanzibari ili waweze kulitumia taifa lao bila kujali asili ya vijana hao wa kijinsia, kimajimbo, kirangi, kikabila au kinasaba.
Kuna gari mbili, lakini ile ambayo ina ya bodi ile pickup.
Ndugu maafisa wapiganaji na wananchi kwa jumla, hapana shaka kuwa sote tumeelewa kuwa hafla yetu ya leo inafanyika ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa kuadhimisha sherehe za miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea tarehe 12 Januari 1964